Baada ya kuanza kujishughulisha na hivi vitu, nilipata ujasiri zaidi, na tunategemea tutakuja kufanya semina kwa vijana wetu. Mimi nilishapanga naanza kupita mashuleni na kuwafundisha, maana vijana wengi wanashambuliwa na roho za giza kwa sababu hawajui hata neno la Mungu. Mtoto mwenyewe ukimsimamisha, mtu mmoja akasema hivi, kitokea leo unaenda kutembea sehemu. Unajua tunapokuwa na mwewe, Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa nani? Natokea kwa mchungaji fulani, nimeokoka na mpenda Yesu. Hapo nasikia mtumishi kutoka sehemu fulani, tunaomba usimame tuombee sadaka. Mtu jasho linaanza kutoka. Ndio, hawezi. Anasema hawezi kuombea chakula, anapika tu, weka hapa, haya twende twende. Sasa atawezaje kusimama kuombea sadaka?
Ni ngumu.
Ni nini? Ni ngumu. Mungu akubariki sana. Ni ngumu kwa sababu gani? Hawezi. Yaani hawezi kwa sababu gani? Ile nguvu ya kutembea na Mungu hana.
Haipo.
Hana ndani yake. Utawezaje sasa? Hakuna nguvu ya Mungu ndani. Hebu tuendelee kitu kingine. Kwa tujitahidi sana kwa ajili ya kutembea na nguvu ya Mungu. Kuwa na bidii katika kumtafuta Mungu ili uweze kutembea vizuri na Mungu. Kuwa na bidii katika kumtafuta Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 inasema, na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa tunasemaje nampenda Mungu, anatembea na Mungu, na wakati wewe tukitangaza tunahitaji tuna kikao cha wamama kanisani, mimi kuna mraba wangu kule bado sijaumaliza. Tukitangaza kwamba tuna nini, wasema kibandani kwangu siwezi kufunga. Tunasema maombi, wasema mimi na vidonda vya tumbo. Hauwezi ukasema namtafuta Mungu. Hauwezi ukamuona wewe Mungu. Utasikia watu wanasema jamani, mimi Mungu amenitendea. Wewe unakuja hapa unashuhudia eti kwamba nimelala na sijui wote na nakimbizwa na wachawi. Kwa jina la Yesu unakuja kutuambia kwamba wewe unakimbizwa na wachawi. Tunategemea kuletea vitu vikubwa, tubarikiwe kwamba tuna nani, sisi tumebariki nini, Mungu amenitendea. Nilikuwa nataka kupanua ujenzi wa nyumba yangu, Mungu amefanya, sasa hivi nina nyumba kubwa. Nilikuwa natamani kuna nini kuongeza sehemu ya shamba, sasa hivi nimeongeza. Huo ni utukufu kwa Mungu. Nasema unakuja kutuambia eti nilala naota nakimbizwa na ng'ombe. Mimi hayo baba, kama wanashuhudiaga hivyo vitu wao, kemea kabisa. Kemea kabisa. Vitu gani sasa tunakuja kutushuhudia sisi? Mambo ya kututia tu hata nani kuanza kututia hofu tena tuanze kusema hivi hakunaga Mungu. Yaani wewe ukisikia kama hauko tayari kutembea na Mungu vizuri, utasikilizaga tu kwa watu kwamba huwa kuna Mungu.
Amina sana.
Utasikilizaga. Soma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo 5, Yakobo 1:5.
Nitasoma Yakobo 1:5, naye anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Ndio. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Nasikia bidii katika kumtafuta Mungu. Ndio kuna watu wengine hapa na unasikia mtu amesema ameokoka, alafu bado nyumbani kule mambo hayaeleweki. Sikiliza, mimi sijaoa, lakini kuna mambo mengine nayajua. Sikiliza. Sawa, sio kaje kwamba kwa nini anazungumzia familia, na kwa taarifa yako nipo naandaa kitabu kinaitwa Urafiki, Uchumba, Mahusiano hadi Ndoa. Kuna watu tunaishi nao, tunatembea tu, tunauliza. Mimi naweza nikaja nikamuuliza baba hapa. Baba, tokea mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi umepokea kesi ngapi za ndoa? Na kwenye hizo kesi ulizozipokea, ni vitu gani sasa walikuwa wanavigombania wale wanandoa? Hata niambia, umefungisha uchumba mara ngapi hapa kanisani? Hata niambia, afu kwenye huo uchumba ni ngapi, ni chumba ngapi zimedumu na ngapi zilikuziona kama ni za baraka? Kwa sababu kuna vitu vingine baba anaweza akaletewa, akaamuru tu vifanyike. Sawa? Kwa sababu tu ya kuepusha jambo fulani, yaani akaamuru tu viende. Kwa sababu gani? Inawezekana mtu mwingine, unajua, sikiliza, kuna watu wengine wanaokoka tunampa uongozi kanisani, ila asije akaanguka. Yaani vijana uongozi.